Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, ndugu yangu Muislamu, tunaendelea na historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaangazia somo namba 14 lenye kichwa cha habari kisemacho ad-da'watu sirran, kulingania kwa siri. Ndugu yangu Muislamu, hapa sasa Mtume anaanza jukumu ambalo ameagizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bidawati sirran, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza kulingania kwa siri. Lamma nazala alayhi zama, ilipomteremkia yeye ya ayuhal mudaththir. Hizi ni aya za Qur'an ndugu yangu Muislamu, kutoka katika suratul Mudaththir. Ya ayuhal mudaththir, ewe mwenye kujifunika nguo, qum faanzir, simama uhofishie, simama uwaonye watu. Warabbaka fakabir, na Mola wako mtukuze. Wathiyabaka fatahir, na nguo zako uzitwaharishe. Warujiza fahajur, na maovu uyahame. Wala tamnun tastakthir, wala usitoe kwa kutaraji kupata kingi. Walirabbika fasbir, na kwa ajili ya Mola wako uvumilia. Ndugu yangu, aya hii ya mwisho lirabbika fasbir, na kwa ajili ya Mola wako vumilia, inatoa ishara kwamba jukumu hili alilopewa lina matatizo na misukosuko mikubwa ambayo atakumbana nayo, na hayo tutakuja kuyaona katika masomo yafuatayo. Fadaa ahla baitihi, basi akawaita akawalingania watu wa nyumbani kwake. Waman yathiqu bihi min asdiqaihi, na yule anayemwamini katika marafiki zake, alladhina ambao yaatakiduna sidqahu, wanaoamini ukweli wake. Daahum ila ibadati llahi wahdahu, aliwalingania katika kumwabudu Allah peke yake. Warafati binnasi, na kuwafanyia watu upole. Walittihadi, na kuungana. Wa tarki lharbi, na kuacha vita. Wakati badaa bidawati sirra, na hakika alianza kulingania kwa siri, khaufa min mufajaati nasi, kwa kuhofia asiye akawashtukiza watu, biamri lam yaarifuhu, kwa jambo ambalo hawakuwahi kulijua, walam yasmau bihi, na hawajawahi kusikia. Kwa hivyo sababu za kulingania kwa siri ni kwa sababu asije akawashtukiza watu, jambo ambalo lingeleta mpasuko na shida kubwa na lingekuwa na uzuizi mkubwa wa kuizuia dawa hii. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, hii ndio hali ya ufikishaji wa dawa. Mazingira yakiwa bado yana giza kubwa, basi unapaswa kutafuta namna mzuri ya kufikisha ujumbe mahali hapo. Insha Allah, Allah akipenda, tutaendelea kuangazia somo lifuatalo la 15, tuone nini kiliendelea. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.